Ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia Wakenya mzoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie mzoee sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tukijua tumeshinda. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukipigia watu wanasema sisi tuko na wa. Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu wanasema outsmarting, akatu outsmart. Lakini sisi hapa kwetu Western. Sasa kama Mwanga Range alikuwa mtu wa kanisa, si ndio? Wakati mama alipotea, Mwanga Range alikuwa anaishi kama mimi, si ndio? Si angelikufa na mtu mwingine kwa hii nyumba. Lakini yeye alikuwa mtu wa sasa hawa watoto yake wangeniingia wanasherehe hata na mtu. Hadi bakachokora wasema mwana akasherehe jira mtu mu kanatoka wapi? Ama tuseme sasa mimi nikipotea, hizo tu unajua. Niko damu tu inu. Huyo ndio baba ya. Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kumwambia amechukua mama na baba. Na ni lazima tumkubali. Alafu nchi ya Kenya inaendelea inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluhya, Ruto pia alitembea na Walu. Yuko na Musalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba, hao wote ni Walu. Kwa hivyo sisi tutakubali kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya upresident.